Ni muhimu tuelewe, furaha ni mojawapo ya vipengele vya wokovu au zao la wokovu. Furaha ni mojawapo ya zao la wokovu. Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na kadhalika. Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na furaha katika Roho Mtakatifu. Kumbuka ufalme wa Mungu uko ndani yako. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tazama, na wale Wayahudi akawaambia, tazama, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, bali ufalme wa Mungu u ndani yenu. Sio ufalme ambao mnatakiwa kuutafuta nje, uko ndani yenu. Sema ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Sema ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Tuangalie moja ya mambo au kati ya mambo ambayo yako katika furaha. La kwanza ni ile afya na nguvu tele. Kwa hiyo unataka au ninataka kuendelea kufurahia afya na nguvu tele, lazima nidumishe maisha ya furaha kwenye maisha yangu. Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Watu wengi wanaougua magonjwa maradhi ya mifupa, hata saikolojia imebainisha kwamba ni watu ambao wamesongwa na mambo mengi moyoni. Kwa hiyo kwa sababu ya kusongwa na mambo mengi moyoni, mwili unaitika sawasawa na kile ambacho kiko moyoni. Ndio maana Mithali 4:23 asa, linda sana moyo wako kuliko vyote au yote uyalindayo, maana huko katika moyo ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hata watu wa elimu ya viungo, muda mwingi unagundua mojawapo ya kitu wanakishauri kule kwenye zile shule au kwenye yale madarasa, utasikia wakisema hakikisha hauwi na mawazo mengi sana, hakikisha unapata pumziko la kutosha au unapumzika vya kutosha. Wanajaribu tu kushughulika na moyo, kwamba moyo ukipata utulivu, mwili hauna namna, unaitikia. Kwa hiyo ninataka kuendelea kufurahia maisha ya afya na nguvu tele, ni lazima kulinda furaha yako kwenye maisha yako. Nehemia 8:10, neno la Bwana linasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana, kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Nini kipo ndani ya furaha? Kazi zenye matunda zinazaliwa kwenye madhabahu ya furaha. Kazi zenye matunda zinazaliwa kwenye madhabahu ya furaha. Yoeli 1:11-12, nabii huyu anatupigia picha ya nini ilikuwa sababu ya mambo mengi kukwama katika hii jamii. Tusome kidogo Yoeli 1:11 na 12. Asema, tayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu, kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea. Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, Na mkomamanga na mtende na mtofaa, na miti yote ya mashamba imekauka, mambo hayafanyi kazi. Anatoa sababu nukta mkato pale, maana yake waza vema. Asema maana furaha imekauka katika wanadamu. Furaha imekauka katika wanadamu. Huyu nabii anakupigia picha kwamba umeona hicho nilicho ambacho Roho Mtakatifu alinipa kukiandika au kupiga picha kwenye jamii. Mojawapo ya sababu kubwa ya vitu kukwama, miradi haiendi vema, maisha ya huduma haiendi vema, maisha ya familia haiendi vema, asema ni kwa sababu furaha kati ya wanadamu imefanya nini? Imekauka. Ndio maana Isaya 12 mstari ule wa pili na watatu anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Mstari wa tatu, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Ikiwa itabidi jamii ya waaminio, kwa mfano, ikiwa itabidi utumishi wako uwe na matunda, ni lazima ufanye, ni lazima nifanye kutoka kwenye moyo wa furaha. Mfano, unasaidia wahitaji, unatakiwa ufanye kutoka kwenye moyo wa furaha. Ikiwa itabidi mbegu yako ya uwekezaji ilete matokeo, unatoa fungu la 10, ni lazima ufanye kwa furaha. Maandiko yanasema maana Mungu huwapenda watoao kwa moyo wa kuchangamka. Unakwenda kwenye kuvuna nafsi, unatakiwa ufanye kutoka kwenye moyo wa furaha. Ikiwa itabidi uvunaji wako nafsi uwe na matokeo. Sema haleluya.